Naam, na katika dondoo kijana amepatana na msichana ambaye anapanga kumuoa katika siku za usoni. Sasa msichana wameanza kama marafiki, hajajua nia ya kijana ni gani. Lakini siku zilivyokwenda akaanza kusoma kama kunaendaje. Yule kijana ikabidi kama sasa moyo wake hautulii, lazima atasema tu. Akaenda akamweza kumuuliza yule msichana kama mimi na wewe sitaki tu tukue marafiki, nataka tuvunje hii friendship na we turn to something else. Yule msichana akaketi akafikiria, akawaza, lakini akashangaa, mbona amenirukia tu hivyo ghafla? Akamwambia sawa, ila kwa masharti. Yule kijana akashangaa, kwa masharti tena? Naam, kwa masharti. Yule kijana akamuuliza, niko tayari kusikia hayo masharti. Unajua katika mapenzi ya siku hizi, mtu akikuwekea masharti inamaanisha kwamba kuna baadhi ya mambo za kijingajinga ama za kitoto ataweza kukupatia. Kama pengine babe, mimi sitaki sijui ukuwe na friendship na mtu fulani, sitaki uongee na mtu fulani. Lakini katika masharti ambayo kijana aliweza kupewa, sijui kama hata mimi nitawezana nayo ama wewe unayenisikiliza utawezana nayo. Yule msichana akaweza kumwambia, mimi nataka kama unataka kunioa, njoo kwetu na helicopter. Njoo kwetu na helicopter. Yaani ukuje unipose na helicopter. Wewe kama ungekuwa ni kijana ungefanya nini? Ambapo umeambiwa njoo na helicopter kwenu, pengine hata punda hamna.